Kwa tathmini ya haraka haraka, tunatamani zoezi hili limalize changamoto zenu zote, kwa sababu tukimaliza changamoto hapa hamtakuja ofisini, tutazimalizia huku huku, hamtakuwa na haja ya kutafuta usafiri wa kuja ofisini. Kwa hivyo ninawaagiza wasaidizi wangu kwamba zoezi hili liendelee kwa muda wa mwezi mzima baada ya tarehe 18, ili nyinyi wote na ambao hawapo hapa changamoto hizi ambazo mko nazo ziweze kuisha. La pili, nitawaletea pia wafanyakazi 10 wengine zaidi, nitawatoa hata mikoani ili niongeze timu iwe kubwa, na ikiwezekana ziwe timu mbili zinafanya kazi, ili mwisho wa siku tumalize hili zoezi. Lakini la tatu, nitaongezea na vifaa, sababu mwisho wa siku watendaji lazima wafikiwe na vifaa. Wiki ijayo tutawaletea vifaa ambavyo mtaviomba ili walau tuweze kudabu ikiwezekana hii service. Lakini pia wananchi wa Mbondole tutawafuata kule kule Mbondole, hakuna haja wananchi wa Mbondole kuja hapa, tutawafuata kule kule. Kwa hiyo mtajipanga, kamishna wote muone namna ya kuwapelekea kule matenti na huduma pia ziweze kufanyika, aidha baada ya kumaliza hapa au katikati, mtaona na kufanya wenyewe, lakini Mbondole tutawafuata kule kule. Jingine ni wasii, kwa utulivu huu ambao mmeuonyesha, tuendelee kuwa watulivu, lakini pia ni waase watendaji wenzangu, tusiwavuruge wananchi. Mtu kama amefika mapema basi apate huduma, sio busara mwingine kafika asubuhi saa 12 anakuja kuhudumiwa mtu ambaye amefika saa 4. Hiyo ndio huwa inaleta kero. Huduma za ardhi tunachokitaka sisi, tusiangalie mtu usoni. Kama umefika saa 12 uhudumiwe kwa muda uliofika. Kwa hivyo mtaona namna bora, aidha mtakuwa mnawapa namba ambao wamefika mapema, hata kama hajakaa kwenye viti hivi, kama kafika mapema utamuita tu fulani, kama sababu mmeonyesha uungwana, mmeonyesha namna ambavyo mmeitikia. Leo ni weekend lakini mmejaa hapa. Tungetamani kuona shughuli zinaishia hapa hapa badala ya kuwasumbua mpaka kufika ofisini. Kwa hivyo baadaye, baada ya kutoa hati na vitu vingine, wale wenye migogoro mmoja mmoja wa mipaka, migogoro aina yoyote, naomba iishie, kwa sababu tuna wataalamu. Vifaa vya survey vitakuja, kama ni kupima, kama ni kurudia, mtapima na wananchi kwa kweli wapate huduma kama ambavyo serikali imeelekeza. Wananchi wote hawa wenye viwanja ambavyo vimepimwa 66,000 tukiwamaliza wakapata huduma, kama ni haki wakapata, itatupunguzia mzigo mkubwa sana kwa wananchi ambao hawana hati kwa Dar es Salaam. Kwa hivyo natamani kuona kwamba haya yanakamilika, na pia Mheshimiwa Waziri naye akipata muda atawatembelea. Tumeongea naye, amenituma kwamba nenda katekeleze mahitaji, lakini mimi nikipata muda pia nitakwenda. Ni kwa sababu mna mwitikio mzuri na mwitikio mkubwa, na sisi tunawaunga mkono.
Jina naitwa Juma Saidi Msimbazi. Sana wizara kwa kuweza kutuangalia hasa sisi watu wa chini, kutusogezea huduma hii karibu zaidi. Kwa hiyo tunashukuru sana, na kama wizara ikiendelea namna hii, basi nchi yetu itaweza kufika mbali sana